Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi na karibu katika Hoja Mezani hii leo tujadili masuala mbalimbali, lakini leo ikiwa ni siku ya walinda amani kitaifa, tukiwa tunaiadhimisha hii leo, japo duniani ilikuwa ni Jumapili, lakini ni siku muhimu sana ya kukumbuka mchango ambao walinda amani wamekuwa wakitoa, na hususan pia tukifahamu Tanzania ikiwa ni moja ya nchi wanachama za Umoja wa Mataifa ambazo zimekuwa zikishiriki pia kulinda amani katika mataifa mbalimbali ikiwemo majirani zetu DRC na wengine. Na tutajadili umuhimu wa siku hii na ni kwa vipi pia ushiriki ama umuhimu wa siku hii kwa nchi unahusika. Na hapa tuko na Kanali Juma Katunge ambaye ni mkuu wa kitengo cha mafunzo maalum ya kijeshi kutoka Mapinga. Karibu sana Kanali.
Asante sana.
Naam, pamoja naye tunaye SSP Eva Stesheni ambaye ni moja kati ya walinda amani kutoka hapa hapa nchini. Karibu sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Karibuni sana. Naam, na tunafahamu pia kumekuwa na mafunzo ambayo yamekuwa yakitolewa na hapa hapa nchini Tanzania, lakini kwanza tufahamu siku hii nini umuhimu wake? Karibu Kanali.
Kama nilivyotambulishwa mwanzoni kwa majina, naitwa Kanali Juma Katunge, mkuu wa kituo cha mafunzo maalum ya kijeshi Mapinga, kwa Kiingereza wanaita Comprehensive Training Center Mapinga. Kufuatana na siku hii ya walinda amani, labda nitoe ka historia kadogo kwamba ilianzaje. Chanzo chake ilikuwa ni tarehe 29 Mei 1948 ambacho ndio kikundi cha kwanza cha walinda amani kilipelekwa Palestina. Kwa hiyo toka kipindi hicho sasa Umoja wa Mataifa na nchi ambazo ni mwanachama zimekuwa zikiadhimisha kipindi ambacho kilipelekwa grupu la kwanza la walinda amani nchini Palestina. Sasa tukija kwenye umuhimu kikubwa, kama tulivyosema mwanzoni kwamba huwa tunakumbuka na kuenzi mchango wa walinda amani wengine ambao wamepoteza maisha kwenye ulinzi wa amani. Pia ni kuonyesha ile moyo wa shukrani kwamba amani ya baadhi ya nchi ambazo zimepata amani kupitia kwa walinda amani. Kwa mfano tukiongelea kwa waliopoteza maisha mpaka sasa hivi duniani kote inakadiriwa kwa karibu 4,200 ikijumuisha na mwaka jana ambao ni 135. Kwa hiyo huwa ni kukumbuka juhudi zao, uelewa wao, weledi wao katika utendaji wa kazi walioyafanya, mafanikio ambayo yamepatikana kulingana na wao kupelekwa kwenye kulinda amani. Lengo kubwa huwa ni hilo.
Kanali, tukisema mlinda amani ni mtu wa namna gani?
Mlinda amani wengi tunafahamu kwamba tunachukulia kwamba walinda amani labda ni wale wavaa uniform tu, kwamba ni polisi, wanajeshi. Mlinda amani ni mtu yeyote yule, hata wewe unaweza kuwa mlinda amani, kwamba majukumu tu ndio yatapishana kwenye eneo la kulinda amani. Na tunakwenda kulinda amani kwenye sehemu ambako kuna machafuko, ambako amani haipo. Kama ulivyotangulia kusema kwamba sasa hivi tuna walinda amani Kongo, wako Lebanoni, wako Central Africa Republic. Ina maana ni nchi ambazo hazina maelewano. Unaweza kuna zingine mpaka uongozi unakuwa umeshavunjika. Hakuna serikali kamili ambayo imesimama pale. Na kuna zingine serikali kamili ipo, lakini kunakuwa na vikundi vya waasi ambavyo vinapingana na serikali. Sasa katika kupingana na serikali hawaishi kwenye kupingana na walioko serikalini tu, wanaleta madhara mpaka kwa wananchi wa kawaida, raia wa kawaida. Kwa hiyo kunakuwa na machafuko, mauaji, unyang'anyi, ubakaji, kuingizwa jeshi watoto wadogo ambao kwamba kisheria hairuhusiwi. Kwa hiyo sasa Umoja wa Mataifa kupitia Baraza la Ulinzi na Usalama sasa huwa wanapitisha azimio kwamba sehemu gani sasa inabidi tupeleke walinda amani kusudi amani ipatikane, kusudi prosesi nyingine za kufanya uchaguzi ziweze kufanyika. Kwa hiyo sasa ndio pale sasa azimio likishapitishwa sasa linapitishwa, likishapitishwa zinaombwa nchi sasa kwenda kuchangia kwenda kulinda amani. Kama nilivyosema awali kwamba Umoja wa Mataifa utatengeneza muundo wa kiuongozi kuanzia kwa raia watakapo, naye atawahudumia na atafanya nini. Inapofikia kwa wavaa uniform sasa, hata hiyo nchi ambayo mnakwenda inategemea na state waliofikia. Kuna hali fulani ikifikia kama huwa inakuwa ni kama kulazimishwa kwa nguvu.
Ambao ni peace enforcement. Kwa hiyo pale uhuru zaidi wa kuchagua hana, lakini kama bado katika stage ya chini, wao nao huwa wana uhuru wa kuchagua kwamba walinda amani au askari wa kutoka nchi fulani mimi nakubali kuja nchini kwangu, kwa sababu kwa kuhofia kwamba kuna mwingine anaweza akawa na interest na hilo tatizo. Kwa hiyo sasa nchi ikishachaguliwa sasa, ikishapewa nafasi hiyo, kama Tanzania ikipewa, ina maana mnakuwa na uhuru sasa kupeleka watu wenu kwenda kulinda amani. Kuna misingi na maelekezo mengi ambayo watu hao wanaokwenda kule wanakuwa wamesomea. Wamesoma kwamba kuna, tuseme kwa kifupi tu, ile do's and don'ts kwenye kulinda amani. Kwa hiyo wanafanya mafunzo, wanakwenda kule kwa ajili ya kulinda amani.
Unajua kwa mtazamaji ambaye anatazama anatamani kujua hawa ndugu zetu wali fanya kazi katika mazingira gani, pengine mtusimulie kidogo tuweze kupata ile ladha ama ile experience yenu katika kuifanya kazi hii. Kabla ya kuizungumzia siku yenyewe na maadhimisho haya, tuanze kwako Station.
SSP.
Ya, nashukuru. Majina yangu Eva Michael Station. Umesema kwamba tuzungumzie kwamba majukumu au nini?
Ya, tusimulie wewe ulikuwa ulianza lini kazi hii na ulifanya hizi mission katika maeneo gani na ilikuwaje?
Okay. Ya, nashukuru sana. Mimi nimekwenda mission kwenye nchi moja ambayo ni Sudani, tukiwa na mission inaitwa UNAMID. Nilikwenda 2009 mpaka 11 nikiwa kama police advisor.
Ndio.
Yani ni yule individual police officer yeyote ambaye anashiriki operation zile, lakini nikiwa na majukumu mawili tofauti. Nilipofika pale nilipewa nafasi ya Gender and Child Protection Officer, lakini baadaye nikapata uongozi kama Community Policing Center Coordinator. Yani mratibu kwenye kituo cha polisi jamii. Ya, na nikawa kwenye IDP camp moja inaitwa El Salam, jimbo la Nyala. Yeah. Majukumu yangu kule ilikuwa tu ni haya ya kawaida ya chini patrol, kusimamia doria. Yani doria ni msingi wa jamii darasa. Jamii community policing, polisi jamii. Kwamba mnakwenda mnakusanya information ya matukio yenyewe, lakini kuwapa utulivu kwamba wanapoona polisi wako wanapita kwenye eneo lao wanatulia confidence kidogo, kutokana na machafuko yaliyokuwa yanaendelea. Lakini tuliweza pia kusimamia kwa kina kuendesha programs mbalimbali kwa ajili ya kujenga uelewa kwa polisi wa nchi husika Sudan. Tuliwafundisha masuala ya haki za binadamu, polisi jamii yenyewe, kwa sababu ina mafanikio makubwa sana katika kazi za kipolisi.
Ndio.
Lakini pia kwa sababu kulikuwa na machafuko, tuliweza kupanga ratiba ya kusindikiza wanawake kwa ajili ya kwenda kufyeka kuni zao.
Ndio.
Walikuwa wengi hivi.
Naam. Kabla hujaendelea, tusikize kidogo, afu tutaendelea hapo kwako. Tusikize kidogo kwako Katunge, wewe mazingira ilikuwaje, uzoefu kidogo?
Kwa upande wangu mimi nimefanya hii kazi ya kulinda amani mara tatu. Mara ya kwanza kabisa nilifanya huko alipotaja mwenzangu hapa Darfur, kwenye mission ambayo ilikuwa inaitwa UNAMID. Hiyo mission sasa hivi ilishafungwa baada ya amani kupatikana kule Darfur. Nilienda 2011 mpaka 2012. Mazingira ambayo nilienda kufanyia kazi kipindi kile, kama nilivyotangulia kusema awali kwamba hizi mission ziko za aina mbili. Kuna ulinzi wa amani ambapo kwamba lengo lenu kubwa ni kwamba ni kuwatenganisha tu hao wanaogombana, kama mnakuwa mko katikati, ni kusudi maafikiano yapatikane ili kuunda serikali yao au kufanya uchaguzi. Na nyingine ya kulazimisha amani kwa nguvu. Kwa mfano hiyo ya Darfur haikuwa ya kulazimisha amani kwa nguvu, kwa sababu serikali kamili ilikuwepo ya nchi hiyo. Kwa hiyo mimi nilienda kama mwanajeshi. Na mnapokwenda kama mwanajeshi, unaona nilivyosema mwanzoni kwamba kuna walinda amani raia, wako polisi na wako wanajeshi. Kazi kubwa mara nyingi ya wanajeshi ni kuhakikisha kwamba hao wengine wanafanya kazi kwa amani, kwa sababu waasi wana tabia ya kuwapiga, hasa wakiona raia wa kawaida na hata raia walioko huko kwenye sehemu ambayo mnalinda amani. Kwa hiyo mimi nilikwenda kama officer wa operation. Nilikuwa ni staff officer wa operation makao makuu ya mission, sehemu ambayo ilikuwa inaitwa El Fasher. Kwa hiyo mimi kazi yangu ilikuwa ni kuratibu hizo escort na kama kuna sehemu ambayo watu wamepigwa kwenda kusaidia kuwatoa kwenye machafuko yale. Kwa hiyo nilifanya hiyo kazi kwa mwaka mmoja mzima nikarudi. Mission ya pili nikaenda Congo DRC 2017 mpaka na 18. Kwenyewe Darfur nilikuwa ni staff officer kwenye ile seli ya operation. Sasa nilipokwenda DRC nikawa ndio mkuu wa ile seli ya operation. Nikafanya 2017 kama nilivyosema mpaka 2018. Ukiangalia DRC mission ya kule ni tuna operate, yani tunafanya kazi kwa kifungu chapter namba 7. Kwamba ni peace enforcement. Ni kwamba hiyo amani inalazimishwa kwa nguvu. Kwa hiyo kule kidogo kuna mapigano tofauti na sehemu zingine.
Naam. Shukrani sana kwa muktasari huo pia ambao umetupa. Tunafahamu miaka na muda ni mwingi na zipo simulizi pia nyingi na tutarejea pia hapa, lakini tuungane pia na mlinda amani kutoka Kongo, alafu tutarejea pia hapa studio kuweza kuendelea zaidi. Meja Rweyemamu, habari za huko Kongo, na kama unanipata karibu sana.
Mtangazaji, habari ya Kongo ni nzuri, nashukuru tuko salama.
Naam, karibu. Na leo ikiwa ni kitaifa hapa nchini tunaadhimisha siku hii ya walinda amani, kubwa kazi ambayo mmekuwa mkiifanya. Kwa upande wako tupe muktasari tu pia wa kile ambacho mnafanya huko Kongo.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa hapa katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo, majukumu ambayo tumekuwa tukiyafanya ni mengi, lakini nikitaja machache, mojawapo kwanza ni kusindikiza misafara kwa ajili ya kuwalinda watumishi wa Umoja wa Mataifa kwenda sehemu mbalimbali kutekeleza majukumu yao. Lakini pia tumekuwa tukifanya doria kwa ajili ya kuwalinda raia katika makazi yao, kuhakikisha kwamba wanakuwa salama. Utaona katika eneo letu la uwajibikaji tuna vijiji takriban 120. Kwa hiyo ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunafanya doria katika maeneo hayo ili kuhakikisha kwamba raia wanakuwa salama. Jukumu lingine ambalo tunalifanya ni pamoja na kulinda mali zote za Umoja wa Mataifa pamoja na vifaa vyao, kwa sababu ni jukumu letu katika majukumu ya msingi tunayopaswa kuyafanya. Lakini pia jukumu lingine ni pamoja na kufanya mashambulizi dhidi ya vikundi vya waasi ambavyo vinahatarisha usalama. Tumekuwa tukifanya hivyo mara nyingi, na mwezi wa 4 tarehe 18 hadi tarehe 23 tulifanya operation hizo za mashambulizi kaskazini mwa eneo letu la uwajibikaji na kuhakikisha kwamba raia katika maeneo yetu ya uwajibikaji wanakuwa salama. Kwa ufupi kabisa, hayo ndio majukumu tunayofanya.
Na asante sana. Meja, kwa yule ambaye angependa kufahamu siku yako inakuwaje, kuanzia unapoamka mpaka hapo ambapo unahitimisha siku, kwa maana ya ratiba?
Asante sana ndugu mtangazaji. Siku yetu huanza mapema sana kabisa. Kwanza kama unavyojua kwamba sisi tunafanya kazi masaa 24 kwa siku 7 zote za wiki. Kwa hiyo nyakati zote tunakuwa kazini, lakini kwa maana ya siku halisi inapoanza, sisi huanza kazi saa 12 kamili asubuhi, ambapo tunafika ofisini, tunapata briefing ya matukio yote ambayo yametokea kwa maana ya hali ya usalama kwa kipindi cha masaa 24 yanayokuwa yamepita. Baada ya briefing hiyo, basi huanza kazi moja kwa moja kwa kutuma ripoti mbalimbali kwenda makao makuu ya brigedi ya mashambulizi, yani FIB headquarter. Lakini pia hutuma taarifa za hali ya usalama nchini Tanzania, makao makuu ya jeshi. Na baada ya hapo huanza kutoa vikundi vya msafara vinavyokwenda katika vijiji mbalimbali kwa ajili ya kufanya doria mbalimbali na kusindikiza misafara mbalimbali ya Umoja wa Mataifa. Na Baada ya hapo huhudhuria sasa briefing za siku za kamanda kikosi ambaye naye pia lazima tunambrief kuhusiana na hali ya ulinzi na usalama jinsi ambavyo imekuwa kwa masaa 24 yaliyopita. Na baada ya hapo huwa tunaendelea na majukumu mengine ya siku, ikiwa ni kuendelea kufanya mipango mbalimbali, lakini pia pamoja na kukutana na wageni mbalimbali wa kiraia na wa kijeshi ambao huwa tunawatembelea na wengine huwa wanatutembelea hapa kwa ajili ya shughuli nzima za ulinzi wa amani.
Naam, Meja, tunafahamu siku ziko tofauti, kuna siku pengine inakuwa na changamoto zaidi, kuna siku nyingine inaenda kama kawaida. Kwako siku ambayo unaweza ukasema hauwezi ukaisahau kutokana na utofauti wake ilikuwaje?
Kwangu mimi siku ambayo nakuwa siwezi kuisahau nikilinganisha na siku zingine ni ile siku ambayo unakuta kuna mashambulizi yanatokea kwa raia katika maeneo ambayo vikosi vyetu vipo. Kwa mfano kwa hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vikosi vyetu viko katika maeneo matatu tofauti. Sasa kuna wakati unakuta
Binafsi.
Halo?
Naam, nasema maana yangu ni kwamba utupe simulizi yako wewe binafsi, pengine kisa cha siku moja.
Kisa cha siku moja. Nakumbuka kuna siku imetokea, nakumbuka ilikuwa ni tarehe 16 ya mwezi wa 3. Tukiwa hapa katika majukumu ya ulinzi wa amani mnamo saa, ilikuwa ni mida ya saa 5 hivi, saa 6 usiku. Wanakijiji kambi yetu ya Kamango ambayo ni umbali wa kilomita kama 78 hivi iliripoti kwamba kijiji cha Kamango kilikuwa kimeshambuliwa, raia wameshambuliwa. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ngumu sana kwangu kwa sababu tulilazimika kufuatilia na kuanza kuwasiliana na makao makuu ya brigedi kuona namna gani tunaweza tukapata msaada ili kuhakikisha kwamba tunanusuru maisha ya wale raia. Kwa hiyo haikuwa siku rahisi sana kwa sababu unalazimika kufuatilia kinachoendelea katika vikundi vya mbele, na wakati huo huo unakuwa unapanga sasa mipango namna ya kutoa vikundi vingine kwa ajili ya kwenda kule kuongeza nguvu, lakini unapata taarifa za raia ambao wanakuwa wamepata majeraha, na hivyo unalazimika pia kufanya coordination na makao makuu ya brigade kuhakikisha kwamba unapatikana usafiri wa kwenda kuokoa maisha ya hao raia. Kwa hiyo kimsingi ilikuwa ni siku ngumu kidogo kwangu siku hiyo. Lakini siku nyingine ilikuwa ni siku ambayo kambi yetu sisi ilishambuliwa, kambi ya Mtwanga, nayo ilikuwa ni tarehe 19 ya mwezi wa 3 asubuhi muda ya saa 11 hivi. Kwa hiyo ilijikuta kwamba tulilazimika kuondoa kikundi hapa kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu kule. Japo wanajeshi wetu kwa ushupavu wao na uhodari wao walifanikiwa kushinda shambulizi la adui na hakuna askari wa kwetu aliyepata majeruhi wala kupoteza maisha. Kwa hiyo unaweza ukaona ni nyakati ambazo ni ngumu kidogo na zina changamoto kwa sababu ni masuala ambayo yanahusu uhai wa watu, lakini tunamshukuru Mungu nyakati zote hizo ambazo tumepitia vipindi vigumu tumekuwa salama.
Naam, asante sana kwa hilo ambalo pia umetujuza. Tutarejea kwako kuweza kuendelea. Stesheni ulitusimulia pia ulienda Sudan kati ya moja ya mission.
Ndiyo.
Mtu anajiuliza pengine mnakula wapi? Mnapika katika maisha tu ya mlinda amani sasa akiwa huko.
Maisha yenu ya kila siku yanakuwaje?
Maisha ya kawaida.
Yeah.
Ya, kwa upande wa polisi sisi utaratibu wetu ni tofauti na jeshi kwa sababu hatukai kambi kama kambi. Mara ya kwanza jinsi usalama ulivyokuwa unatofautiana, mnaweza mkaruhusiwa mkakaa tu kabisa kwenye nyumba za nje, mkawa mmepanga, mnashare zile nyumba mnalipa. Kwa ile package unapewa wewe kama wewe ya kila kitu, chakula, malazi na posho kidogo ya kujikimu. Kwa hiyo sisi kula yetu ni kwamba ni wewe tu, unataka kula kuku, unakula mwenyewe, unataka kujibana sana, watu wanajibana. Lakini kwa asilimia kubwa Kwa ajili ya changamoto ya chakula. Unajua kila nchi ina vyakula vyake. Kwa sisi ili kuondoa hiyo changamoto tuliweza kubeba vyakula vyetu, tunachukua maharage. Yaani ya maharage yetu hayapo Sudani. Wana maharage yao mengine tu wamekaa kiaina fulani. Mchicha unaoona haupo. Unaweza ukatafuta soko zima uone mchicha. Unaona dagaa hawapo dagaa. Labda kama sasa hivi kwa sababu kuna mwingiliano na wenyewe wamejifunza kutoka kwetu sisi. Lakini mchele wetu, mchele wao kidogo ni ule mrefu, yani ladha hauna. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana mlinda amani anapofika kwenye eneo lake, tulikuwa tuna miss. Kwa hiyo ikatulazimu kuwa tunabeba. Unabeba kiasi fulani ambacho unaruhusiwa kubeba kwenye ndege, basi unakwenda nacho kwa ajili ya kuondoa hiyo changamoto.
Nilifurahi sana kusikia story ya, nimefurahi na nimejifunza baadhi ya vitu niliposikia story ya Roy Mam. Kwako Katunge, kuna labda pengine siku ambayo unaikumbuka unasema hii siku hata ukikaa ukiwasimulia watu lazima uwasimulie kisa ambacho kilikutokea ukiwa katika majukumu yako.
Nashukuru mtangazaji, kama nilivyosema awali kwamba mimi nilifanya Darfur, nikafanya Kongo 2017 18 na karudi tena Kongo 2021 mpaka 22 mwanzoni mwaka huu. Katika safari zangu zote tatu za kwenda mission, siku ambayo haitatoka katika kumbukumbu zangu katika maisha yangu ni tarehe 7 mwezi wa 12 2017. Kipindi kile nilikuwa ndio chief wa operation, nikiwa ni afisa mnazimu mkuu wa operation za FIB, Force Intervention Brigade. Ni siku ambayo kiteule chetu kimoja hapo kilikuwa sehemu inaitwa Simlike, kilipigwa na waasi wa ADF ambayo ilipelekea tukapoteza askari wetu 14 kwa siku moja hiyo Simlike. Ni siku ambayo kwa kweli kutoka kichwani mwangu ni ngumu. Nakumbuka madhira ambayo tuliyapata tukihangaika namna ya kuwasaidia hao askari wetu wakati wanapigwa na waasi. Na DRC miundombinu ni mibovu. Kutoka sehemu ambayo makao makuu tulipokuwa sisi mpaka Simlike ilikuwa ni kama kilomita 63 hivi. Na barabara hakuna. Barabara inapita msituni na ilikuwa ni usiku. Halafu hakuna kusema kwamba kuna kiwanja cha ndege kwamba mtaenda na ndege mtatua pale, na bado ni usiku na kule ni msitu mkubwa sana kutatua watu jua na hali gani. Kwa hiyo tulipata mawasiliano nao mwanzoni, baadaye mawasiliano yakawa yamekatika. Kwa hiyo usiku kucha tulikesha tukihangaika na namna ya kuwanusuru mpaka tulipofanikiwa kwenda kufika pale alfajiri, tukakuta wamepigana ya kutosha, wako majeruhi na wamepoteza maisha ya 14. Sasa hiyo siku kweli kichwani mwangu huwa naikumbuka sana.
Sasa kwa upande wako?
Ndio. Kwa upande wangu mimi nikiwa kama mratibu wa polisi jamii kituo hicho kwenye IDP camp, siku moja ilikuwa 2010 tukiwa tumesindikiza wanawake kwenye kufyeka kuni. Yalitokea kwamba binti mmoja alipiga ukunga kuomba msaada, akawa ametekwa na waasi ambao Janjaweed ambao asili yao ni wafugaji. Kwa hiyo mnapokuwa mnafanya patrol na wenyewe wanakuwepo wanapita mifugo yao, lakini bahati nzuri tuliweza kumuokoa na FPU, Formed Police Unit tuliokuwa nao walikuwa mahiri wakaweza kumuokoa yule binti. Kwa hiyo tukamchukua kwa ajili ya kupewa sapoti sasa kama mhanga, lakini kilichosikitisha ni kwamba ilikuwa ngumu sana kwa yule mtuhumiwa kuweza kukamatwa. Kwa hiyo hiyo kitu tu, licha kusikia kwamba kwenye maeneo ya vita ina maana kitendo cha ubakaji huwa kinatumika kama silaha. Kwa hiyo kina mama huwa wanapata shida sana popote kwenye machafuko. Ndio maana unaona kwamba kunakuwa kuna uhitaji wa kupata askari wa kike au raia wa kike kwa ajili ya kukamilisha zile taratibu ambazo zimepangwa kiutaratibu kwa level za kimataifa, lakini pia kwa ajili ya haki na pengine kwa ajili ya tamaduni. Nchi kama Sudani kwa wao wameweka gap fulani kati ya mwanaume na mwanamke. Ina maana hata mkiwa kwenye kazi zenu za doria hauwezi ukazungumza na wanawake wewe ukiwa kiume, wanataka mwanamke azungumze na mwanamke mwenzie. Vivyo hivyo katika kushughulikia masuala ya ukatili wa kijinsia, Ni vema jinsi ya kike ikazungumza na kike, kwa hiyo inaweza kufungua vizuri. Lakini pia tunapelekwa sisi watu wa kike kwa ajili ya kujenga uelewa na kuondoa mifumo dume ambayo inaizofisha ile jamii, kwamba mwanamke yeye ni kiumbe dhaifu, ni mtu ambaye anaweza tu akakaa nyumbani. Kwa kuwepo sisi watu wa ngazi tofauti inaonyesha kwamba kumbe mtoto wa kike akiwezeshwa anaweza akawa kiongozi, anaweza akawa mtu bora yeyote yule. Mfano kwa kipindi nilichoenda mara ya pili Sudani, nilikuwa kama special assistant to the police commissioner. Kwa level fulani ilikuwa nzuri, sasa nikaweza kujifunza nini ambacho kinaendelea kwa level ya juu ya Umoja wa Mataifa na jinsi gani wanafanya juu chini kuongoza hizo operation na kujenga uwezo wa nchi husika. Kwa hiyo tuliona kwamba police commissioner alikuwa wa kike ambaye alikuwa ni ACP Priscilla Makotose kutoka Zimbabwe. Kwa mimi nikawa msaidizi wake, lakini aliweza kuweka hamasa kubwa sana kwamba kumbe askari wa kike anaweza akaongoza kitengo kikubwa.
Sawa sawa.
Na kilichonisikitisha labda niwaambie.
Ndio.
Mara ya kwanza tulikutana na dada mmoja tukiwa kwenye process ya kuwania award kama peacekeeper na kwenye ile taasisi ya wanawake duniani ya polisi. Kila mwaka huwa kunafanyika mikutano, awadi mbalimbali zinatolewa kwa wale wote waliofanya vizuri. Alikuwepo dada mmoja ambaye aliweza kuwa tukawa naye Msudani polisi, lakini hakufanikiwa kwenda. Mara ya pili nilipoenda, kwa sababu nilikuwepo kidogo jikoni, niliona na nikasikitika.
Ndio.
Sisi Tanzania kwa kipindi hicho tayari tulikuwa tumeshakuwa na police commissioner mwanamke ambaye ni retired officer Alice Mapunda. Lakini kumbe wao polisi mwenye renki kubwa alikuwa ni sergeant. Unaweza ukaona tofauti. Kwa vikao vingi tulivyokuwa tunavifanya vya mafunzo kuwezesha uongozi na huku chini hakukuwa kabisa kuna muonekano wa wanawake. Kitu ambacho tuliweza kuanza kukifanyia kazi kwa kwenda mashuleni wani watuone na kuhamasisha sasa kwamba waruhusu kama program maalum askari nani watoto wajiunge na jeshi, lakini pia promotion kwa wale askari wa kike waliopo kwa ajili ya kujenga usawa.
Kuendelea.
Ya.
Naam, asante sana. Turejee kwake Reomam Titus kwa sababu ya muda pia. Meja Reomam, tuambie nini ambacho unakikumbuka hapa nyumbani ukiwa huko Kongo?
Anakimis.
Halo, naona network imekuwa ni shida kidogo.
Naam, lakini tunakupata
kidogo. Naomba urudie swali lako.
Naam, nimeuliza nini ambacho unakimisi sasa hapa nyumbani ukiwa huko Kongo katika mission.
Aha, asante sana ndugu mtangazaji. Kikubwa ninachokimisi ni kimsingi ni familia, sababu majukumu tunayoyafanya huku hayatofautiani sana na majukumu ambayo tunayafanya nyumbani. Kwa hiyo kikubwa mahali huku tuliko unakuta unachokimisi unakuta ni familia, sababu mazingira kwanza ni tofauti, lakini hali ya huku tuliko ni hali ya machafuko, amani hakuna. Kwa hiyo unakuta sio rahisi sana kukaa muda mrefu huo, wakati mwingine upate hata mawasiliano ya simu kuzungumza na familia. Kwa hiyo ndilo jambo kubwa, lakini kingine naweza kusema kwamba ni ile hali ya amani na usalama. Kwa kweli ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Unakuta unapokuwa na hali ya usalama ambayo ni nzuri, basi ustawi unakuwepo, lakini kwa huku tuliko hali ya usalama sio nzuri. Kwa hiyo tunakuwa tunamisi sana ile hali ya usalama na uhuru ambayo tunayo nchini kwetu Tanzania. Huku utaona kwamba hata kutembea kuna masaa ambayo kuna curfew, hauruhusiwi kutoka nje ya kambi kwa muda huo, na kuna masaa ambayo ndio unaruhusiwa kutoka. Kwa mfano kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 11 jioni ndio masaa ambayo mlinda amani anakuwa huru kutoka nje kufanya majukumu yake mbalimbali. Lakini nje ya masaa hayo, hata kama mtu angekuwa na shida mahali popote hawezi kutoka, kwa sababu ndiyo hali ya huku ya usalama ilivyo, na taratibu za eneo hili tulilopo, eneo la Beni, ni kwamba huruhusiwi kwenda maeneo mbalimbali nje ya masaa haya niliyoyasema. Kwa hiyo ninamisi vitu hivyo vikubwa viwili, uhuru kwanza haupo, lakini pia familia.
Sawa sawa. Hapa ndio. Hapo kwenye familia kwa mfano kama wewe huwa unakutana na familia yako kwa maana ya labda mke na watoto kila baada ya muda gani?
Ndio. Hello?
Nasema huwa unakutana na familia nimeuliza huwa unakutana na familia yako kila baada ya muda gani kwa mfano?
Samahani. Kimsingi kwa taratibu za Umoja wa Mataifa mlinda amani anaruhusiwa kupata likizo ambayo anaweza kurudi nchini Tanzania baada ya miezi mitatu, baada ya kufanya kazi katika majukumu ya ulinzi wa amani kwa miezi mitatu mfululizo. Lakini sasa hii yote pia inategemeana na majukumu ambayo unakuwa nayo. Kwangu mimi kama afisa wa operesheni, wakati mwingine unakuta kulingana na majukumu huwezi kutoka kwa kweli, kwamba baada ya miezi mitatu tu uondoke. Hapana, unalazimika kuwepo ufanye kwanza majukumu mpaka sasa wakati ambapo kulingana na majukumu nilionayo labda kunakuwa kidogo kuna nafuu, hapo sasa unaweza kuomba uongozi uweze kupata angalau likizo kidogo. Lakini baada ya miezi mitatu mlinda amani ana haki ya kuomba likizo.
Kwa baada ya miezi mitatu. Na likizo mara nyingi inakuwa ni ya muda gani?
Asante sana.
Nasema na likizo mara nyingi inakuwa ni ya muda gani labda?
Hello?
Naona nasema hapo unanisikia Titus? Nasema likizo ambayo huwa mnapewa ni ya muda gani?
Aha. Asante sana ndugu mtangazaji. Likizo ambayo huwa tunapewa ni likizo ya siku 30 kwa kila mlinda amani. Ni siku 30.
Sawa sawa, shukran sana Titus. Na kwa sababu umesema unatumisi huku nyumbani, bila shaka pia watakuwa wamepata salamu zako na tukutakie majukumu mema hapo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Asante sana.
Naam, shukran sana. Ni Meja Titus Rweyemamu tukizungumza naye akifanya majukumu ya kulinda amani. Huyu ni Mtanzania ambaye yuko kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuhakikisha kwamba watu wa nchi hiyo wanakuwa na amani, na huu ni upendo ambao unasambazwa na walinda amani ambao wanafanya mission hii chini ya Umoja wa Mataifa. Leo ikiwa ni maadhimisho hapa nchini Tanzania, kikumbuke Jumapili iliyopita ilikuwa siku ya kuadhimisha siku ya walinda amani. Lakini umetusomea taarifa hapo kuhusu mlinda amani ambaye ameuawa kule nchini Mali na katika shambulio la kigaidi, na ningependa pia kusikia kutoka kwenu kuhusu usalama mnapokuwa katika haya maeneo ya kazi, kwa sababu unajua maeneo ambayo mnakwenda mara nyingi ni maeneo ambayo yapo yana hali tete ya kiusalama. Kwa mfano Sudan, Kongo na maeneo mengine. Mkiwa kule hali ya usalama wenu unakuwaje? Kuna mazingira ya kuhofia maisha yenu kuwa mashakani, na mmewahi kukutana na changamoto hizo za mazingira ya kwamba labda kuna matukio yametokea ambayo yaliyowafanya mnusurike pengine kuuawa ama vitu kama hivyo? Tuanze na Katunge.
Hali ya usalama ni sio tu kwamba Umoja wa Mataifa katika swala ambalo inaliangalia kwa umakini mkubwa sana ni usalama wa walinda amani pamoja na vitu vyao. Lakini sasa hatuwezi kujihakikishia 100% kwa sababu tunakwenda kulinda amani kwa sababu kuna machafuko. Ina maana kwamba kuna waasi ambao wako porini ambao hawaelewani labda na serikali, sio? Sasa wale hauwezi ukala nani makubaliano na wao kwamba hata ni obvious watakupiga. Kwa sababu wao kwanza wana tendency ya kufikiria kwamba mlinda amani unaitetea serikali ambayo wao wanapingana nayo. Kwa hiyo sasa wanakuwa na wao hawakupendi. Kwa hiyo hali ya usalama, serikali kama iko madarakani na yeye inajitahidi kusaidia walinda amani kwenye Katika upande wa usalama. Sisi wasiwasi, adui yetu mkubwa ni wale waasi. Kwa hiyo hali ya usalama ina wasiwasi kwa sababu ya waasi.
Umekutana na tukio ambalo labda maisha yako yaliingia mashakani, pengine kulikuwa kuna jaribio na uhofu pia.
Na uhofu pia.
Kuna jaribio moja niliwahi kulipata, nilikuwa natoka Beni kwenda sehemu moja inaitwa Butembo, Kongo huko.
Kongo huko.
Sasa hapa katikati tuliwahi kupigwa ambushi. Kupigwa ambushi na waasi wa Maimai hawa. Unajua Kongo ukisikia Maimai sio kikundi kimoja. Waasi wa Kongo wamegawanyika sehemu mbili. Kuna wale wa kutoka nje ya Kongo na wale ambao ni wazawa pale. Kwa hiyo vikundi vyote vinavyoanza na neno Maimai ni vya wazawa. Ukiacha ADF, FDLR ambavyo vinatokea kule nje. Kwa hiyo tulishambuliwa na Maimai. Na mwenzetu mmoja alipigwa risasi ikatoboa ikatokea huko. Lakini hatukupoteza mtu ambaye alipoteza maisha. Kwa hiyo heka heka kidogo tuliipata. Ndio.
Na katika mazingira kama mnakuwa mnapambana nao, sio?
Kuna kanuni ambazo zimewekwa na Umoja wa Mataifa. Hata kama mnalinda amani ile ya chapter 6, ya chapter ya 6 ambayo sio ya kulazimisha amani ya kimapigano. Lakini kanuni moja hapo ni kwamba unaruhusiwa kupigana kwa ajili ya usalama wako. Kwamba umeshambuliwa sasa. Kwa hiyo pale utapigana kwa ajili ya kujilinda. Unaona? Tofauti na kwamba umetoka na nuio la kwenda kupiga moja kwa moja. Lakini kuna kupigana kwa ajili ya kujilinda usalama wako. Kwa hiyo mapambano huwa yanakuwepo kwa ajili ya kujilinda usalama wako.
Naam, asante sana kwa hayo. Kwa sababu pia ya muda, pengine tugeukie hili sasa la maadhimisho ya hii leo ambayo kitaifa yatafanyika Mnazi Mmoja. Tueleze pia kile ambacho kitajiri.
Kitakachofanyika pale pamoja na nani zote zilizopita itatamkwa tamko la Umoja wa Mataifa, kwa sababu mara nyingi Umoja wa Mataifa kila mwaka inapoadhimisha huwa kuna tamko ambao wanalitoa. Kwa mfano kama la safari hii kuna People Peace, alafu kuna
Maendeleo, nguvu ya ushirikiano
maendeleo na nguvu ya ushirikiano. Hayo ni matamshi ambayo imetolewa.
Kauli mbili.
Tuseme kama theme au motto ambayo imetolewa na Umoja wa Mataifa safari hii ya leo. Kwa hiyo tamko hilo litatolewa. Nini, kuna kutana na swala la kuweka mashada kukumbuka walinda amani mbalimbali ambao waliweka maisha na walipoteza maisha yao katika process ya ulinzi wa amani. Ni sitaenda kwenye detail ya vitu vingi kwa sababu lazima kutakuwa na protocol nyingine ambayo itakuwa inafanyika pale.
Ndio.
Sawa, labda kuna viburudisho na vitu gani vingine. Lakini kikubwa ni hicho kwamba tamko litatolewa na swala la kuweka mashada ya maua kwa ajili ya kukumbuka walinda amani waliopoteza maisha yao.
Asanteni sana. Wakati tunamalizia pia pengine nimeona SSP kwako ni scarf hii ama tunaita nini?
Ya, ni scarf.
Iko tofauti, imeachiwa.
Ni scarf.
Pengine kuna maana yoyote ya hiyo?
Umoja wa Mataifa walinzi wote tunatumia rangi ya blue ambayo ni light blue, ndio maana unaona kofia zetu ni blue, lakini kuna scarf ndio rangi ya UN ya walinda amani.
Kuna nyingine naona zinafungwa kwa ndani.
Nyingine zinafungwa kwa ndani. Hii yangu kidogo imenigomea namna hii.
Ni kama tukajua labda ni style ya tofauti.
Au kuna maana.
Lakini mnapendeza kweli kweli.
Sawa, sawa.
Na hairuhusi mtu mwingine kuvaa kama sisi wazima kupiga nazo picha nini.
Kanali, eh?
Nilijaribu kidogo kutafuta koti ambayo inaweza kufanana.
Asanteni sana.
Nawatakia kila la heri. Kwa hiyo sasa baada ya hapa kuna nyingine ambazo mtarudi kwenda kuzifanya, mission nyingine ambazo mtarudi kwenda kuzifanya au ndio ambayo mmeshafanya inatosha?
Tunawashukuru sana.
Labda
Labda niseme mimi kwa upande wa jeshi la polisi kuna utaratibu maalum ambao umeandaliwa sasa kwa askari wa level ya chini ambao ni hizo operation za kawaida. Kuna utaratibu kwamba mtu akienda basi akirudi anakaa miaka 3 ndio anaweza kushiriki. Lakini zile za secondment at professional level Ni pale anapopata basi anaruhusiwa kwenda kushiriki.
Secondment unamaanisha nini?
Secondment inakuwa ni kama umeazimwa kwa urasmi fulani, unakuwa mfanyakazi wa Umoja wa Mataifa pase na zile benefit zote kama mtumishi.
Ndio.
Lakini kwa upande wa askari wa kawaida, police advisor anakuwa ni mtu anayefanya kazi na Umoja wa Mataifa. Kwa pale kibenefit kama mtumishi kunakuwa na utofauti.
Naam.
Sawa sawa.
Asante sana, shukran.
Kwa upande wa Katunge labda
ambaye ndio mkuu sasa wa mafunzo haya.
Labda niongezee tu alipoishia
Ndio.
SP hapa ni kwamba pamoja na kwenda kulinda amani, sisi kiwavaa uniform namaanisha jeshi na polisi, tunachukulia pia ni kupata experience. Kwa askari unapompeleka kule au afisa anapata experience kwanza kufanya kazi na mataifa mengine.
Ndio.
Kuna mazuri anayojifunza kule na kwa sababu tunapenda sisi amani, hatuombei machafuko. Kwa hiyo napoongelea experience kama ata experience ile kupigana kukoje. Kwa hiyo anaweza akarudi nchini akawa mwalimu mzuri sana kwa kujaribu kushauri watu kama tusiingie huko, kwa sababu ameshajifunza kutoka kwa wenzetu wanavyohangaika kule. Sasa huwa tunapenda hiyo kitu asipate mtu mmoja, sio asipate mtu mmoja. Kwa hiyo at least kwamba vikundi vile vinabadilika badilika kusudi tuwe na watu wengi ambao wame experience hiyo hali. Labda nimalizie tu kwamba kwa sisi wa uniform kwamba kazi huwa ni maelekezo kutoka kwa ngazi ya juu. Ikitokezea kwamba umeteuliwa sasa hivi bwana unatakiwa kwenda. Sisi wa uniform huwa hakuna option ya kusema kwamba mtakata na kujadili utakwenda. Lakini sio kwamba wetu kwa kama utakuwa unataka wewe uende tu mara nyingi, no, lazima tu share experience na watu wengine pia waweze
Shukrani
Shukran sana. Asante sana Kanali Juma Katunge, tunakushukuru pia SSP Evastesheni, lakini tunamshukuru pia Meja Titus Rweyemamu ambaye tuliungana naye mlinda amani huyo akiwa Kongo, na asante pia kwa kuwa nasi katika Hoja Mezani. Bado tunayo mengi katika Morning Trumpet, endelea kusalia nasi.